Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ama baada ya haya, ninapenda tafakari juu ya mada muhimu ambayo iko mbele yetu, ni juu ya vitabu vya rejea katika kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu. Na nipende tu kusema rafiki zangu kwamba Waislamu na Wakristo wote kwa pamoja wameagizwa kuamini na kutumia vitabu vya Torati, Zaburi, manabii na Injili kama vitabu vya rejea katika kujifunza dini zao. Na hii ndiyo mada ambayo iko mbele yetu. Katika Qur'an tukufu 4 aya 136 inasema kwamba enyi mlioamini, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na kitabu alichokiteremsha kabla yake. Na anayemkataa Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya akhira, basi huyo mtu amekwisha kupotelea mbali. Hivi ndivyo aya hii inavyotusihi watu wote. Katika Qur'an tukufu 5 aya ya 44 mpaka 46 imeandikwa kwamba hakika sisi tuliteremsha Torati ambayo ndani yake kuna mwongozo na nuru, na tukawafuatishia hao Isa bin Mariam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Torati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake mwongozo na nuru. Aya hizi zinasema vitabu hivi vinapaswa kutumika kama mwongozo, lakini ni nuru ambayo inawapa watu kuona na vinapaswa kutumika kwa ajili ya mawaidha kwa wacha Mungu. Hizi ndizo sifa za vitabu hivi vya Torati pamoja na Injili. Korani 3:84 nayo inasema kwamba sema, tumemwamini Mwenyezi Mungu na aliyopewa Musa na Isa na manabii na wengine kutoka kwa Mola wao mlezi. Kwa hiyo Waislamu pamoja na Wakristo wote tunapaswa kumwamini Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapaswa kuamini yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyateremsha kupitia kwa Nabii Musa, Isa na manabii wengine. Tena maandiko haya yanasema kwamba hatubagui baina yao hata mmoja, na sisi ni wenye kujisalimisha kwake, ni wenye kusilimu kwake. Aya hii inatufundisha kwamba ni makosa makubwa kubagua vitabu vya Mwenyezi Mungu na kubagua mitume wake. Korani tukufu 10:94 inasema kwamba na kama unayo shaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize hao wasomao vitabu kabla yako. Aya hii inawashauri Waislamu kwamba iwapo kutakuwa na mashaka katika jambo lolote, basi wanapaswa kuuliza vitabu vya kale ambavyo viliteremshwa kabla ya utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaweza kusema bila shaka kwamba vitabu vya manabii wa kale vinapaswa kuchukuliwa kama rejea kwa ajili ya kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu. Vitabu hivi vilitolewa na Mwenyezi Mungu kabla, na jumla yake ni vitabu 66, vimeandikwa na waandishi takriban 40 kwa kipindi cha miaka takriban 1500. Vitabu hivi vimegawanywa katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni vitabu 39, navyo viliandikwa kabla ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na hivyo vinatajwa kwamba ni vitabu vya Agano la Kale. Kundi la pili ni vitabu 27 ambavyo vyote vimeandikwa baada ya Yesu Kristo. Kuna mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu sana ya kuzingatia juu ya Torati, Zaburi na Injili. Moja ni kwamba maandiko yake hayakuletwa kwa mapenzi ya wanadamu. Imeandikwa kwamba maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Manabii wote wa kale hawakunena wala kuandika mambo yao wenyewe, bali walinena yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 23 anasema kwamba Roho ya Bwana ilinena ndani yangu na neno lake likawa ulimini mwangu. Nabii Yeremia naye anasema kwamba Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Hivi ndivyo. Jambo la pili ambalo tunahitaji kutambua ni kwamba maandiko katika vitabu hivi hayawezi kutanguka. Kwa hiyo tunasema kwamba pamoja na kuandikwa na waandishi 40 walioishi katika vipindi mbalimbali, maandiko haya hayapingani.
Jambo la tatu ni kwamba vitabu hivi ndivyo vyenye mamlaka ya juu na ya mwisho kabisa katika mambo yote yanayohusu dini. Imeandikwa kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Jambo la nne ambalo ni muhimu sana kutambua ni kwamba mada kuu katika maandiko matakatifu ni wokovu wa wanadamu. Katika Qurani 28:43 inasema kwamba na hakika bila shaka tulimpa Musa kitabu, yani Torati, ili kiwafumbue macho watu na kiwe mwongozo na rehema ili wapate kukumbuka. Ndani ya Torati Mungu amemkabidhi mwanadamu maarifa yaliyo lazima kwa ajili ya wokovu wake. Lakini ni muhimu pia kutambua juu ya athari ambazo zitawapata wale wote ambao watakiuka kanuni hii na maagizo haya ya Mwenyezi Mungu. Nabii Isa bin Maryam Masihi katika kitabu kile cha Mathayo sura 22 anasema kwamba mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mwenyezi Mungu. Kwamba wale wote ambao hawatumii muda wao kusoma maandiko ambayo yameandikwa katika Torati, vitabu vya manabii na Injili, anasema kwamba watapotea kwa sababu hawayajui hayo yaliyoandikwa ndani yake. Kwa hiyo tunaweza kuhitimisha tafakari yetu kwa kusema kwamba Torati, vitabu vya manabii na Injili ni mwongozo na nuru kwa watu wa Mwenyezi Mungu. Namba mbili ni kwamba wote tunapaswa kuamini na kutii hayo yote yaliyoandikwa katika vitabu hivi. Namba tatu ni kwamba kubagua vitabu hivi ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Namba nne ni kwamba tunapaswa kuvitumia vitabu hivi kama rejea tunapojifunza dini ya haki ya Mwenyezi Mungu. Na mwisho kabisa ni kwamba athari za kutokujifunza na kutokuamini haya yote mwisho wake ni kupotea milele. Assalamu alaikum.